Mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Agosti 24, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza pa nyumbani, wachezaji wa klabu ya Simba wanarejea mazoezini leo Jumatano Agosti 24 baada ya kupewa mapumziko ya siku 3 baada ya michezo ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara kukamilika Jumapili iliyopita. Wachezaji wanaorejea kambini leo ni wale ambao hawapo kwenye majukumu ya Taifa Stars na wale wa kigeni ambao pia hawapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Katika mazoezi ya leo, Simba itawakosa pia wachezaji waliomba ruhusa za kwenda kwao, akiwemo kiungo Sadio Kanouté ambaye bado anafuatilia suala lake la hati ya kusafiria. Kwingineko, taarifa kutoka Sudan zinasema klabu ya Zalan ya Sudani Kusini imewasilisha maombi ya kutaka michezo yao yote miwili ya hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya mabingwa wa Tanzania Yanga Sports Club kama kalenda ya mashindano ya CAF inavyoonyesha zichezwe hapa nchini kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hatua hiyo imekuja baada ya viwanja vya Sudani ya Kusini kufungiwa na Shirikisho la Soka barani Afrika CAF kwa kutokidhi vigezo vya ubora unaohitajika kutumika katika michezo iliyo chini ya CAF. Lakini hadi sasa bado hakuna taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu ya Yanga zinazothibitisha kwamba wapinzani wao hao tayari wamewasilisha maombi hayo ya kutaka kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani katika michezo ya awali ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Na sasa tujibu ya swali la jana lililosema Casemiro ameshinda mataji mangapi ya Kombe la Dunia? Na jibu ni Casemiro hajawahi kushinda taji la Kombe la Dunia. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Facebook ni pamoja na John Simon, Juvitas Willibrod na Enoch Junior Timoth wa pili. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza gwiji wa soka wa zamani Mustafa Haji ni raia wa nchi gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko kuna usajili barani Ulaya, klabu ya West Ham United imekamilisha usajili wa mlinzi wa kushoto Emerson Palmieri kutoka Chelsea kwa mkataba wa miaka 4 na kifungu cha kuongeza mkataba mmoja baadaye. Nyota huyo wa kimataifa wa Italia mwenye umri wa miaka 28 msimu uliopita alicheza Lyon kwa mkopo baada ya kukosa nafasi katika dimba la Stamford Bridge. Naye kocha wa Leicester City Brendan Rodgers amethibitisha kuwa ofa ya tatu ya Chelsea imekataliwa na Leicester kutaka kumnasa Wesley Fofana. Huku mlinzi wa kati wa Manchester United Eric Bailly leo anatarajiwa kufanya vipimo vya afya kujiunga na Olympique Marseille ya Ufaransa kwa mkopo wa mwaka mmoja na kipengele cha kumnunua kama watafuzu michuano ya Ligi ya Mabingwa Ulaya msimu ujao. Na kocha wa Manchester United Erik ten Hag amesema Harry Maguire na Cristiano Ronaldo wapo kwenye mipango endelevu ya timu hiyo licha ya kuwaweka nje kwenye mchezo muhimu dhidi ya Liverpool Jumatatu iliyopita. Kocha huyo amedai juzi alitaka kubadilisha jinsi ya uchezaji na hivyo ilimlazimu kutumia vijana wenye kasi zaidi katika eneo la ushambuliaji ili kuizuia Liverpool wasicheze mchezo wao na kufanikiwa kupata alama tatu. Ten Hag ameeleza hayo kujibu hoja za baadhi ya wadau kabla ya mchezo huo waliodai kwamba kumchezesha Anthony Elanga badala ya Cristiano Ronaldo kwenye mchezo mkubwa kama dhidi ya Liverpool ni kumdharau CR7 na Ten Hag ilifaa afutwe kazi kwa hilo kama angepoteza mchezo huo. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wake juu ya faida watakayopata klabu ya Yanga endapo michezo yote miwili ya hatua ya awali Ligi ya Mabingwa Afrika itachezwa katika dimba la Mkapa.
Yes, bana, klabu ya Young Africans wao wameweka wazi kwamba bado hawajapokea taarifa rasmi kama wapinzani wao klabu ya Zalan kutoka Sudani Kusini kama watatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani, na wanasema wanasubiri taarifa kutoka CAF na TFF ili waweze kujua kama imekaa hivyo, ili waweze kujiandaa kujua kwamba watacheza michezo yote miwili hapa nyumbani Tanzania au watasafiri kwenda kucheza ugenini nyumbani kwa Zalan ambako tunajua kabisa hali kidogo ya viwango vya ubora wa viwanja havikizi, na kama ikitokea hivyo itakuwa ni faida kwa Young Africans kwa sababu michezo yote miwili watacheza katika ardhi ya Tanzania, hivyo hawatasafiri na pia watakuwa na ile home advantage ya kucheza katika mazingira ambayo ni familia kwa upande wao. Kumbuka mchezo wa mkondo wa kwanza Zalan wao ndio watakuwa wenyeji ambao watacheza kati ya Septemba 9 mpaka Septemba 11, na mchezo wa pili Young Africans wao ndio watakuwa wenyeji kati ya Septemba 16 hadi Septemba 18. Ngoja tuone taarifa za mwisho zitakuwaje.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @Dulakiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.